Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja cha ndege kidogo cha Seronera ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa sasa hali ya wageni ni kama unavyoona, wageni ni wengi kweli kweli, na wameonesha kuanza mwaka huu mpya, na Waswahili wanasema nyota njema huanza au huonekana asubuhi. Pamoja nami nipo na mkuu wa kitengo cha utalii hifadhi hii ya taifa Serengeti, Madam Upendo. Habari za asubuhi?
Salama kabisa.
Mnaendeleaje Serengeti?
Naendelea vizuri
Mmeuanza mwaka vizuri Uwanja umefurika ndege na wageni, pengine hii inapeleka message gani?
kabisa. Tunaona jitihada pia zinazofanyika na serikali katika kuboresha miundombinu zinaendelea kuchangia kuleta wageni wengi katika hifadhi yetu ya Serengeti. Tunapeleka pia shukrani zetu za dhati pia kwa wadau pamoja na guides ambao muda mwingi wanakuwa na wageni kwa muda mrefu. Wito wetu hasa kwa guides waendelee kutunza haya mazingira, kwa sababu kwa kipindi kifupi tumeendelea kuona guides ambao kwa kweli hawafuati taratibu. Maeneo mengine wanafanya off-road. Sasa kama tunataka tuendelee kubaki kama best destination, ni pamoja na kutunza haya mazingira yabaki katika uhalisia wake kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Ujumbe mzuri kabisa kwa guide na watalii wote wanaofika katika eneo la hifadhi ya taifa Serengeti. La mwisho, ugeni au kufurika kwa wageni hawa wengi hapa ni jambo moja, lakini utayari wenu kama Serengeti kuhakikisha wakifika hapa wanaipata huduma wanayoitarajia ukoje?
Sisi tumejipanga. Tunaendelea kuboresha kama nilivyosema maeneo ya wageni wanakofikia, ni pamoja na kuongeza maeneo ambayo wanaweza wakapumzikia kwa kutanua haya maeneo ili wasiwe wanakaa eneo la Seronera pekee, waweze kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwenye bajeti inayokuja tumepanga pia kuweka pikniki upande wa kaskazini na upande wa kusini ili kutawanyisha wageni katika eneo letu hili la Serengeti.
Ni mkuu wa kitengo cha utalii hifadhi ya taifa Serengeti, Madam Upendo hapa akionyesha utayari wa hifadhi ya taifa Serengeti kuwahudumia wageni hawa kupata huduma ambazo wanazitaka kulingana na umuhimu wao. Na sisi tulikuja briefly tu hapa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.